Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya taarifa za yanayojiri. Kama nilivyokuwa nimekufahamisha hapo awali, msafara wa mazishi ya aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha umeanza hii leo, ambapo ulianzia katika hifadhi ya Lee na kwa hivi sasa uko katika shule ya sekondari ya Starehe Boys ambapo marehemu alisomea. Hapo kesho kutaandaliwa ibada ya wafu katika kanisa la Consolata eneo la Westlands, na mwanahabari wetu Willy Lusige anafuatilia taarifa hiyo, na kwa hivi sasa navuka kwake mbashara kwa sababu naona kwenye picha ambazo unaziona mtazamaji kwenye runinga yako ni kwamba idadi kubwa ya wanafunzi wamejitokeza katika shule hiyo ya sekondari ya Starehe Boys, na kwa hivi sasa usukani ni wako Willy Lusige, tueleze taswira kamili jinsi mambo yanavyoendelea katika eneo hilo.
Na kwanza ni kurekebishe, tupo katika shule ya msingi ya St. George's ambayo ipo hapa katikati mwa jiji la Nairobi ama katika eneo la Nairobi, ambapo ndo msafara huu wa mwili wake Profesa George Magoha aliyekuwa waziri wa elimu umeshafika hapa muda mfupi uliopita baada ya kutoka katika zile ofisi za matabibu ama muungano wa matabibu wa KMPDU. Na kabla ya hapo pia msafara huu ulikuwa umewahi katika hospitali ya Kenyatta, hususan ambapo mwenda zake ambaye ni profesa na aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha alikuwa anatekeleza majukumu yake katika hospitali ya Kenyatta. Kwa hivyo hii ni safari tu ya siku zake za mwisho za kuweza kumpa buriani waziri ambaye aliweza kutoa nafasi hiyo ya kuwa waziri wa elimu mwaka 2019 baada ya kuteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta kama mojawapo ya wale mawaziri katika baraza lake la mawaziri na kushughulikia masuala ya elimu. Kwa hivyo ni safari ambayo iliweza kung'oa nanga asubuhi baada ya mwili wake kuweza kuondolewa katika hifadhi ya wafu ya Lee, na ziara hii ikaweza kuanza rasmi ikiwa ni baadhi tu ya vituo ambavyo mwili wake utaweza kufikishwa katika kile ambacho kimeweza kutajwa kwamba ni safari yake ya mwisho ya kuweza kumtagusana ama kuweza kumpeleka katika maeneo ambayo labda aliwahi kuhudumu katika siku zake za uhai. Kwa hivyo tutakapokuwa tuna, kabla ya kuweza kufika hapa, pia tuliweza kupitia katika ubalozi wa Nigeria ambao hauko mbali kutoka hapa, kutokana na kwamba Profesa George Magoha aliwahi kusomea katika chuo kikuu cha Lagos katika mji mkuu ama jiji kuu la taifa la Nigeria, ambako aliweza kuanza taaluma yake ya usomi wa udaktari miaka ya nyuma alipoweza kupata ufadhili wa kwenda kusomea katika taifa la Nigeria, na ambako pia aliweza kuboresha taaluma yake ya kielimu hususan katika masomo yake yale ya upasuaji, na pia kule aliweza kutekeleza majukumu tofauti tofauti na pia kuweza kuajiriwa kabla ya kurudi hapa nchini Kenya, ambapo pia aliweza kuendeleza shughuli zake za ualimu ama utabibu, na pia baadaye kuja kuwa profesa na kuendeleza shughuli zake za kufunza. Kwa hivyo baada ya kutoka hapa katika shule ya St. George's, pia kuna vituo mbalimbali ambavyo tutakuwa tukipitia ili kuweza kumkumbuka na kuweza kukumbuka safari ya maisha yake Profesa George Magoha, na mwisho wa siku kutakuwa na misa maalum pia ambayo itaweza kuweza kufanya ili kuweza kukamilisha safari hii ya siku ya leo. Manake tunafahamu siku ya Jumamosi atakuwa analazwa pema kule kwake nyumbani katika eneo la Yala, na kama unavyoweza kuona kwenye kiwambo chako, wale ambao wanaweza kutoa pale burudani ni wale ambao bendi moja maalum ambayo inaweza kutoka taifa la Nigeria kuonyesha ukuruba na uzito ambao shughuli hii ya leo inatekeleza katika safari ya maisha ya Profesa George Magoha na pia uhusiano wake wa karibu na taifa la Nigeria. Kama nilivyotaja tangia mwanzoni, wao ndo waliweza kumpatia ufadhili wa kwanza kwenda kusomea shahada yake ya kwanza katika chuo kikuu cha Lagos, na pia aliweza kusomea masomo mengine ya kuweza kuboresha zaidi taaluma yake ya udaktari katika taifa hilo la Nigeria, na baadaye akaweza kurejea nchini Kenya. Kwa hivyo Wanigeria wanahisi kwamba ni mtu ambaye ameweza kuwasaidia upande wa kule, na pia ni mtu ambaye asasi zake za kielimu pamoja na ya kimaisha zina msingi mkubwa katika taifa la Nigeria. Kwa hivyo hawa ni wale ambao wameweza kukongamana katika ubalozi wa Nigeria muda mfupi uliopita, wakiweza kumkumbuka kwa niaba ya taifa la Nigeria, na bendi hiyo ikaamua kufululiza moja kwa moja na Magoha hadi katika shule hii ya msingi ya St. George's ili kuweza kuonyesha ule urafiki na siku ambazo wameweza kuwa pamoja naye katika kutekeleza majukumu tofauti. Kwa hivyo baadaye, mwisho wa siku, takriban kuanzia saa 10, saa 11 hapo ndio tutakuwa tunawahi katika shule ya Starehe ambapo pia Profesa George Magoha aliweza kusomea, na mwisho wa siku kutakuwa na ile misa maalum ambayo itaweza kuandaliwa katika kanisa la hapa katika eneo la Westlands linalojulikana kwa jina Consolata Shrine. Hapo ndo kutakuwa na misa mwisho kabla ya yeye kuweza kupelekwa nyumbani kwake.
Hadi siku ya kesho kuwepo pia na shughuli kama hizi ambazo zimeratibiwa kufanya. Kwa hivyo kwa sasa si mengi yanayojiri, ila tu ni kuweza kupeleka mwili wa Profesa George Magoha hayati katika taasisi mbalimbali ambazo aliweza kutagusana nazo kwa undani, hususan katika majukumu yake. Kwa hivyo tutakuwa hapa tunatarajia kwamba tutakuwa tunaelekea katika chuo kikuu cha Nairobi ambapo pia yeye alikuwa na jukumu kubwa la kuweza kutekeleza pale, hususan alipokuwa naibu chansela kwa miaka 10 iliyopita kabla ya kuweza kuteuliwa na kuwa waziri wa elimu hadi tupotaje.
Lusige, kabla sijakuaga, kabla hujatuaga Lusige, kwa sababu waziri Profesa Magoha wakati alipokuwa anaongoza marehemu Mola ailaze roho yake katika mahali pema, wakati alipokuwa na hudumu kama waziri, itakumbuka kwamba alipigania sana ufanisi katika mtaala wa CBC. Sijui iwapo umefanikiwa kuzungumza na wale wanafunzi wa shule za msingi na wanasema kwamba watamkumbuka marehemu haswa kutokana na nini?
Si wanafunzi pekee, hata washikadau mbalimbali katika sekta ya elimu ambao wako hapa wanamtaja sana kama mwasisi wa CBC na pia mtu ambaye alikuwa ameweka hali zake zote pamoja na matumaini yake katika uwekezaji wa mfumo mpya wa elimu wa CBC, na wengi wana hisia tofauti, hususan ya kwamba ndio mara ya kwanza tumeona wanafunzi wa gredi ya 7 ambao wanaingia katika kile kitengo cha elimu ambacho tunaweza kusema kwamba ni shule za upili za kiwango cha chini, ambapo ni mojawapo ya hatua alizopiga Profesa George Magoha. Wengi wanamtaja kama mtu ambaye amekwenda ahera kabla ya kuweza kuona matunda ya safari yake ya kuweza kuanzisha na kuweza kuhakikisha pia utekelezaji wa mfumo wa CBC. Kwa hivyo wanafunzi wanamvisha koja sawia na wale washikadau mbalimbali katika sekta ya elimu, na kile ambacho kinauma zaidi ni kwamba ameweza kwenda ya hera kabla ya kuweza kuona matunda ya CBC. Na wengi ambao pia nimeweza kuzungumza nao ikiwemo walimu wanaomba tu labda wale ambao wameweza kutoa nafasi ambayo alikuwa anatekeleza ili kuweza kumpa heshima na kuweza kumfurahisha popote alipo, waweze kuhakikisha kwamba mfumo wa CBC unatekelezwa kwa njia za kuridhisha, jinsi yeye kama angekuwa hai angeweza kufurahia kuona jinsi hiyo.
Asante sana mwenzangu Willy Lusige. Tutaendelea kufuatilia msafara huo wa mwili wa marehemu Profesa George Magoha, ambapo kwa hivi sasa kama Willy Lusige alivyotuarifu, kwa hivi sasa yuko katika shule ya St George's hapa jijini Nairobi. Wanafunzi wamejitokeza wakiongozwa na wale wanaskauti na ni kujitokeza kumpa heshima zake za mwisho aliyekuwa waziri wa elimu wakati walipokuwa shuleni, na itakumbukwa sana hasa wanafunzi ambao wanapitia ule mtaala wa CBC. Profesa George Magoha alijitokeza na kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba utekelezwaji wa mtaala huo unafanikiwa. Kwingineko, mtazamaji, kwenye taarifa nyingine ni kwamba ni afueni kwa wafugaji wapatao 3,000 katika kaunti ya Kajiado baada ya kuzinduliwa kwa bima ya mifugo. Bima hiyo ilizinduliwa